Soma hapo kitabu cha Yeremia.
Yeremia 2 mstari wa 12 na 13.
Soma.
Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
Ehe. Hawajatenda mema, wametenda nini? Maovu mawili. Hawajatenda wema, hawajafanya bahati mbaya, wametenda maovu mangapi? Kumwacha Kristo kafuata miungu mingine. Na hapo amekwambia asema Bwana. Asema nani? Asema Bwana wa majeshi. Wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima. Kwa hiyo sisi ni like kama vile ni vipofu. Tunaiacha kweli, tunafuata njia ambayo si kweli. Kwa sababu hakuna pahali utapata uzima kama si kwa Yesu. Na ndio maana unaona watu waliokuwa wanaabudu miungu zamani hakuna kitu chenye walipata. Walishia vifo. Unakuta kwenye familia ya watu fulani, wao kila mwaka lazima afe mtu. Kila mwaka. Yaani hiyo inajulikanaga. Kila mwaka lazima afe mtu. Au kila mwezi lazima afe mtu. Wakajikuta wanajiingiza kwenye miungu, wakahisi kwamba watapata uzima, wakahisi kwamba maisha yao yatakuwa mazuri sana, wakahisi kule kuko salama sana, kumbe wameenda kupalilia mauti. Mabilika ambayo yanachuruzika maji ni sawasawa na nothing. Na ndio maana mwanzo wao unakuwaga mbaya, mwisho wao unakuwaga mbaya, katikati yao ni mbaya. Si unacheki? Wengi tuko hapa kwa sababu tumepata matatizo. Na wengi tukifuatilia matatizo yetu yanaanzia kwenye familia zetu, kwenye mambo ya ukoo, mambo ya chimbuko. Yametutesa mpaka leo tumefika kwa Yesu. Na ndio maana unaona tulipofika tu kwa Yesu tukawa na uzima. Na kueleza ukweli, tulikuwa tunateseka, tulikuwa wagonjwa, wengine kila wiki lazima tuumwe. Kila wiki vile vitu vinatuhangaisha ambavyo tumejiconnect navyo, ile miungu ya mababu, ile miungu ya wazee. Kila wiki lazima uugue au mtu afe. Lakini toka ulivyokuja kanisani ukampokea Yesu ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpaka leo you are still alive. Wengine watu washakufa ila wewe ni mzima. Kwa nini ni mzima? Kwa sababu umemfuata Yesu ambaye ndo chemichemi ya maji ya uzima. Kwamba tukipokea Yesu tunakuwa na uzima. Kwa hiyo hatufi kwa sababu bibi ametaka au babu au miungu yao imetaka. No, ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwamba muda umefanyaje? Umefika. Ila si kwa mapenzi ya mwanadamu. Unaona vile tulikuwa tumechoka watu hapa, lakini saa hii tuna neema. Kwa nini? Kwa sababu tumemfuata Yesu. Kumbe kuna tofauti kati ya wale wanaoabudu miungu mingine na waliomfuata Yesu. Sijui kama unaelewa. Kuna tofauti kubwa. Leo tuna maisha mazuri, sura zetu tukipaka makeup zinakaa. Ila zamani ilikuwa ni kasheshe. Masaa matatu huko kwenye kioo. Lakini saa hii uko smooth. Unang'aa. Kwa nini? Kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya damu yake. Una afya kwa sababu yake. Kama si yeye ungekuwa umeshakufa long time ago, kwa sababu hawakuhitaji. Pengine walitaka wakufanya wewe ndo sadaka. Pengine walitaka wakufanya wewe ndo kafara yao. Lakini uko mzima kwa sababu ya Yesu. Kifo hakina mamlaka juu yako. Mauti haina mamlaka juu yako. Umaskini hauna mamlaka juu yako. Unafahamu kuwa maskini wapo, lakini wewe si maskini. Sijui kama unaelewa. Kwa sababu tumemfuata Yesu peke yake. Kuna watu waga wanakuaga na msemo wa kijinga sana. Wanasema kwamba mzee Sheta anatoaga mali, jichanganye. Eti, oh, ukienda kwa waganga wa kienyeji unapata mali. Oh, ukiingia Freemason unapata kwamba nani? Kwamba unapata mali. Mali anatoa Yesu tu. Naweza kwake huwa hazichuji. Sawa, unaenda kutafuta mali ndugu yangu, umenunua kitanda kikubwa, hata kama umekipamba maua gani, masharti ulale chini, mbavu zinakonda, manake nini? Si ujinga huo? Yaani wewe tajiri unaendesha range, unavaa ndala, eti masharti, si ujinga huo? Watu wanakushangaa, wanawaambia ndo swaga kweli?
Umevaa ndala. Mwambie mwenzio haipogo. Haipogo. Shetani huwa ni mtu wa visasi. Shetani ni mtu wa nini? Wa visasi. Alafu akitaka kukupiga kisasi aje amenuna, anakuja anatabasamu kuliko hata unavyotabasamu, ili akukamate vizuri. Ile siku akikubadilikia anakuambia, ulifikiri mimi mwenzio? Zamu yako. Yesu peke yake ndo anatupa amani. Nenda mkawaambie kule nje kwamba Yesu peke yake ndo mtoa amani. Yeye ndo chemichemi ya maji ya uzima. Unaona hapa wanashangaa kwamba watu wangu wameniacha, ambaye mie ni chemichemi ya maji ya uzima. Maanake ukitaka kuwa na uzima lazima utafute Yesu. Wameenda kutafuta vitu ambavyo ni nothing, havina msaada kwao, badala yake ni mauti. Yaani utawatumikia wachawi, mwisho wanakufanya msukule. Huo ndo mshahara. Wanasemaga alikufa kumbe msukule, huko kule unakula unga. Imeisha hiyo. Yaani huyo anaitwa mzee shetani. Huyo ndo ibilisi. Hanaga uzuri na mtu, hanaga uzuri na mtu, hanaga wema na mtu. Shetani hana, yani ni hivi, shetani hana wema na wewe. Yaani hakupendi kuliko unavyofikiria. Basi tu anakuingia kwenye mawindo yake hivi. Yesu peke yake ndo anayetupenda. Yesu peke yake ndo anayetupenda. Yesu peke yake ndo anayetulinda. Yeye peke yake ndo anatupa uzima huu ambao tuko nao. Na ndo maana watu ambao wamemjua Yesu wana neema. Ukiona moyo wako unapenda Yesu, unapenda kwenda kanisani, hiyo ni neema. Wengine hizo neema hawanaga. Mwingine akitaka kupata mtoto mpaka aende kwa mganga, pigwe nyungu, unatoka kule mweusi, eti unatafuta mtoto na haumpati ngo. Na ikitokea umekapata kale katoto, mwisho kanakula nyama yako, ndio mshahara wake. Hataki mazoea na mtu. Sijui kama umeelewa. Na ndio maana unaweza kujikuta kijana amejiunga Freemason, unashangaa na huwa kuanzia baba. Yaani ajali ulikuwa unamnunulia daftari la shule, hajali uzuri wako, kuanzia baba, mama, yani wote anawapurua, wote wote anatoa sadaka. Alafu mwisho wa siku anaanza kulia, anajuta. Vile vitu vinaanza kumtesa. Mali zinaanza kumhangaisha. Mwisho wake huwa ni mbaya. Ila watu ambao wamempokea Yesu, lazima uringe, lazima utambe. Kwanza yeye akikupa anakupa mpaka vya kusukua sukua, mpaka vinamiminika, mpaka watu wanakushangaa, mpaka wanaacha kukushangaa, mpaka watu wanazoea. Anakupa visivyokuwa na mwisho. Na ni mtu ambaye huwa anabariki uzao mpaka uzao. Yaani anakubariki wewe, anambariki mpaka mwanao, mpaka mjukuu, mpaka kitukuu. Tengeneza vizingiti wanazikwa wao. Wanatengeneza makaburi wanawekwa wao. Kuna watu walikuwa wamekutengenezea kifo ila wamekufa wao. Kwa sababu una imani, umependa Yesu, na kwa sababu umependa Yesu unao uzima. Kwa wakitengeneza kifo wanakufa wao, wakitengeneza mauti na wapata wao. Watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba, asema Bwana wa majeshi. Ila mimi tu niwaambie ukweli sasa. Niwaambie ni nini? Ila Ukristo ni la uongo kweli. Mimi nawaambia ukweli. Hivi just imagine, eti Pastor Junior, yani pepo akipanda, eti una mamlaka ya kumtoa. Una mamlaka ya kumtoa. Kwa jina la Yesu, I command you in the name of Jesus, out! Anamtoka. Ni neema. Mimi nakwambia ukweli. Ukienda sehemu zingine, akipanda, akipanda, ndo kwanza mnaanza kumhangaikia. Unataka nini Maimuna? Niwekee ubani maka. Niwekee ubani maka. Maskini wa Mungu, mnaanza kutoa viela, mnaenda kutafuta nini? Kapanda. Kasala. Weka udi kwenye hiyo pembe. Weka pale. Weka pale. Eti anatafuta kuongea. Njoo kwa Yesu uone kama utachomewa ubani maka. Yaani ni amri hii. I command you in the name of Jesus, out. Huku anapigwa kiberiti kama Sodoma na Gomora. Sijui kama unaelewa. Huku ni kiberiti.
Hawachekagi na mapepo. Hivi unaelewa? Hivi nyewe kwani msilinge? Mimi nawashangaa. Una uzima. Huyu mama alikuwaga amevamiwa na roho ya mauti. Nakumbuka. Si alikuwa hoi huyu? Atudanganye. Si alikuwa hoi huyu? Sasa hivi muwe na uzima kisha muwe nao tele. Mauti haiwezi kukuweza wewe. Kifo hakiwezi kukuweza wewe, kwa sababu Yesu ndo njia, Yesu ndo uzima. You can't kill me anymore. You can't kill me. You know, you can't kill me. Huwezi niua. Huwezi nidondosha. Ukitengeneza malaika ataniambia usiku, oh my God, tukapewa jina la Yesu, tukapewa malaika watakatifu, kwamba chochote kikitokea wao watakuhabarisha. Na kuna vingine hata hawakuambiwa wanashughulika wao, kwa sababu una chapa ya Kristo. Ukitembea msalaba unao hapa. Bwana wajua walio wake. Bwana wajua walio wake. Mauti haiwezi kukuangusha wewe. Na vitu vingine malaika wanashughulika navyo. Hebu just imagine tukiingia kwenye maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu natuma jeshi la malaika. Jamani, kule amnaga. Natuma jeshi la malaika, malaika wa vita, malaika Mikael na Amuru Sambaa, wafate kule waliko. Teketeza kazi zao. Yaani unasaidiwa kazi yani. Yaani unasaidiwa vita yani. Hivi unaweza kuelewa? Mwingine anaweza kusema siwaoni. Wewe uoni. Mwambie mwenzio kuna zaidi ya kuona. Mwambie unaona hii wigi. Mwambie kuna zaidi ya hili wigi. Si unaona hii gauni? Kuna zaidi ya gauni. Unanielewa hapo? Unaona hii maiki? Kuna zaidi ya maiki. Linaitwa jicho la pili. Sijui kama unaelewa. Mambo yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho. The Bible says kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama. Manake haushindani na yule ambaye unamuona kwa macho ya kawaida. Unashindana na yule ambaye unamuona kwa macho yako ya pili, macho ya kiroho. Sijui kama unaelewa. Eti umepewa jina la Yesu kupigana vita. Jina hilo lina utisho. Anaitwa Simba. Umepewa jina la Yesu, ukapewa malaika. Au anakusaidia au unawatuma wafanye unavyotaka malaika. Ukapewa damu ya Yesu. Eti ni neema ndogo. Neema ndogo. You kule hamnaga hayo mambo. Yaani hata pepo likipanda mnaanza kulibembeleza, mnaanza kuhangaika, mnadondoka mle ndani, mnamtulizaji. Lakini huku kuna neema. Anataka damu ya mtu. Unaweza kuelewa hicho kitu? Lakini huku hakuna. Huku ni jina hili. Lina herufi ngapi? Linamaliza kazi. Sio mchezo. Na hilo jina limegharamiwa. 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 It is better than ukamtafuta Yesu, my dear. Kwa sababu hatuwezi kukudanganya ukafuata miungu mingine. Mwisho wako utakuwa mbaya sana. Fuata Yesu. Peke yake yeye ndo amekupenda akakufia. Peke yake. Peke yake Yesu amekupenda na udhaifu ulionao. Yesu tu. Kuna wakati mwingine ukitaka kumtafakari Mungu huwezi kumuelewa. Yeye anajiuliza, hivi alinipendea nini mimi? Kwa sababu kaniumba, si kaniumba mimi, kaniumba, kaniwekea pumzi, alafu kaniweka duniani. Badala ya kumwabudu nikaanza kuabudu miungu mingine. Lakini akanisamee bado, akatoa gharama ya mtoto wa pekee, wa pendo lake, ili aniokoe mimi. Unaweza kuamini huo upendo? Ni mkubwa. Ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Mimi najifunza binafsi. Kumbe ili niwe na uzima ni Yesu tu. Na nina shuhuda ya maisha yangu kwamba wakati sijampokea Yesu sikuwa na uzima. Nilikuwa hatihati kwenye mdomo wa mamba. Kwa hiyo anytime ningepass away. Lakini kwa sababu nimetafuta Yesu mpaka leo mimi ni mzima. Hapa anasema wastaajabu, watu wangu wametenda makosa mawili, wameniacha mimi ambaye ni maji ya uzima, ambaye ni chemichemi ya uzima, mimi ambaye niliwapenda.
Nikawafia, wameniacha, eti wanaenda kuabudu miungu mingine. Eti wananiacha mimi ambaye ni uzima. Manake hakuna uzima pahali utapata tofauti na kwa Yesu tu. Haupo. Sijui kama unaelewa mpaka hapo. Hakuna. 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 Ukiwa na Yesu akakaa ndani yako, yeye huwa ni mfariji. Huwa anafariji watu. Yeye huwa ni mwalimu mwema. Anafundisha watu. Ana upendo wa kweli. Sijui kama unaelewa. Ana pendo la kweli la kukupenda. Anakufariji wakati una huzuni. Anakuambia usiogope, mimi ni pamoja nawe, nakupenda. Hii shetani eti akwambia nakupenda, niko pamoja na wewe, kakwambia nani? Yaani ukididimia tu. Na ndio maana ukimwona mtu kwenye maisha yako, yule mtu watu akipata matatizo anafurahi, watu akipata shida anafurahi, huo moyo ni wa ibilisi, sio wa kimungu. Ukimwona mtu hapendi watu, hapendi watu, alafu watu akipata shida, yeye ndani ya moyo wake anajisikia kufurahi, hajisikii kuhurumia watu, huo ni moyo wa ibilisi. Kwa sababu yeye ana moyo wa namna hiyo. Yaani ukididimia tu hivi kidogo anasema yes, safi. Anatafuta jingine wakati anakuchekea. Peke yake Yesu ndo ana huruma. Peke yake tu yeye ndo ana huruma. Peke yake. Mama mmoja Msamaria akawa anamlilia Yesu, anaambia msinililie mimi, jililieni nyinyi na vizazi vyenu. Hivi unaelewa? Ni Yesu tu, my dear, ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Yesu ndo ana upendo. Yesu anafariji watu, anaitwa mfariji mwema, anaitwa mwalimu mwema. Yeye anakufundisha. Na ndio maana ukisema Bwana Yesu, nimekukabidhi maisha yangu, ingia ndani ya moyo wangu, Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, unipe kuwaza. Yaani usiwaze kwa akili zako, bali yeye awaze ndani yako. Usitembee kwa akili zako, bali yeye atembee ndani yako. Manake unampa kila kitu kwenye maisha yako atende yeye. Ndio pale unashangaa mnataka kwenda safari, unasikia ndani yako moyo unakataa. Leo sitasafiri. Amna, twende. Hapana, leo sitasafiri. Sijisikii kusafiri kabisa. Anakufariji ndani, anakupa idea, hii safari hapana, huku panakataa. Na ndo maana ili mchawi avuruge maisha yako wanapiga moyo. Kwa sababu moyo ndo center, moyo ndo kila kitu. Hivi unaelewa? Moyo ndo kila kitu, moyo una control. Na ndo maana unamuona Mungu wakati anataka kumbadilisha Nebukadreza, hakuhangaika na lile jola Nebukadreza, hakuhangaika na kiatu cha Nebukadreza, hakuhangaika na macho wala mikono, alipiga moyo. Alipoupiga tu moyo, alipoubadilisha ule moyo, mikono ikaanza kuchukua nyasi, mdomo ukatii kula. Kwa nini? Imepigwa center. Sijui kama unaelewa. Ukimruhusu Yesu aoperate kwenye maisha yako, yeye atakupa mawazo, atakufariji, kwa sababu ni mfariji mwema na ni mwalimu mwema. Wakati watu wanahangaika kwenda safari, wewe ndani yako unasikia anakukataza kwenda safari. Na kweli ukija kufuatilia safari haikuwa ya heri. Nakuta labda mpata ajali, mpata shida, unasema ndio maana moyo wangu ulikataa. Roho Mtakatifu alinikataza. Sijui kama unaelewa. Ni Yesu tu my dear. Yaani ni Yesu tu. Yesu ndo anakukumbatia na udhaifu ulionao. Si unaona ndugu tunaweza kukukimbia. Ndugu tunaweza kukukimbia kwamba wewe umezidi, ila Yesu anakupenda. Yesu anakukumbatia, alafu Yesu anakuheshimisha. Yaani wakati watu wanakuona wewe haufai, hauna maana kwao, peke yake anakuheshimisha. Hivi wewe upendo nyinyi, Yesu anakuketisha na wakuu. Nitaandaa meza mbele ya watesi wako. Yaani anakupa mpaka ahadi. Yaani namna anapokupenda, anaendelea kukufariji, anakupa mpaka ahadi. Mimi ukinipenda, mimi nitakuheshimisha. Mimi peke yangu ni uzima, kwa sababu anajua kule kuna mauti watakuua. Kila atakayenifuata mimi ataokolewa. Na ndio maana unaona tunaishi kwa neema. Tumetoka kwenye sheria ya kifo tukaingia kwenye sheria ya uhuru kwa sababu ya Yesu. Zamani sheria ilikuwa inakata. Sheria ilikuwa inaua.
Lakini Yesu alipokuja akatupa sheria ya uhuru. Tukawa huru kwa sababu ya Yesu tu, ni Yesu tu. Yaani uhuru ulionao ni Yesu tu, only Jesus. Anatafuta namna ya kukuokoa ili wewe ukae salama. Hapa anashangaa kuona unamuacha, kwa sababu anajua huko unakokwenda huwezi kuwa na uzima wowote. Hawezi. Na ndio maana hata watu wanaofunguliwa mnakuwa mnawaona. Mtu akifunguliwa unamuona mwingine analia. Analia, ana uchungu akikumbuka kule alikokuwa, akikumbuka mateso aliyokuwa anapitia, analia. Kwa nini? Kwa sababu nuru imemzukia. Nuru imemwangazia. Kwa anaona ni muujiza yeye kufunguliwa. Sometimes anaona hakustahili yeye kufunguliwa. Kwa anaona ni neema yeye kuwekwa huru, kwa sababu hana umaana sana wa kuwekwa huru, ila Yesu amemweka huru.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.